Maeneo mengi ya milima na miinuko mikubwa duniani mara nyingi huwa vivutio vya utalii, lakini ni mara chache sana tunapata kujua kuwa kuna miji iko milimani. Na leo siongelei mji ulio juu kutoka usawa bahari tu, nataka kuongelea mji ambao uko juu sana kuliko miji yote ulimwenguni. Mji huu unaitwa La Rinconada, mji mdogo wenye maisha ya mchanganyiko wa hatari na bahati. Katika mji huu unaweza kutajirika ndani ya sekunde, lakini pia unaweza kudondosha uhai ndani ya sekunde vile vile. Kila siku watu wengi sana wanaingia katika mji huo ili kujaribu bahati zao, na pia inadaiwa kuwa watu wengi sana ambao wanaenda katika mji huo huishia kupoteza uhai. Huu ni mji wenye dhahabu nyingi sana, hivyo watu wengi huenda ili kujaribu bahati zao. Hakika pesa inatafutwa. Hivyo hii leo katika video hii nimekuletea historia ya mji huu. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo Fasta, sijui unasubiri nini, kwa sababu hapa ni place to be, yaani mahali unatakiwa kuwa mtu makini kama wewe. Hivyo bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mji huu unapatikana katika wilaya ya Ananea katika milima ya Andes huko nchini Peru. Inadaiwa kuwa mji huu upo katika urefu wa futi 16,700 kutoka usawa bahari, ambayo ni sawa na mita 5100 kwenda juu. Hivyo kutokana na urefu huo kutoka usawa wa bahari, inafanya kuwa mji huu kuwa mji pekee ulio juu zaidi kuliko miji yote duniani. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa mji huu uligunduliwa katika karne ya 20. Baada ya ugunduzi wa mji huu muda mfupi baadaye, ikaja kubainika kulikuwa na dhahabu nyingi sana katika ardhi hiyo. Kwa wakati huo hakuna mtu yoyote aliyekuwa akiishi katika eneo hilo, lakini baada ya kugundulika uwepo wa dhahabu nyingi, watu wakaanza kwenda kwa wingi katika mji huo na kuanza kuweka makazi. Inadaiwa kuwa La Rinconada ilianza kama makazi madogo ya wachimba madini katika karne ya 20 mwishoni. Baada ya muda ukawa ni mji mkubwa, huku mamia ya watu wakimiminika katika mji huo ili waweze kujaribu bahati zao. Mpaka hivi sasa imeripotiwa kuwa kuna zaidi ya watu 70,000 ambao wanaishi katika mji huo. Imeripotiwa kuwa mji huu una kiwango kidogo sana cha oxygen ambacho kinadaiwa kuwa ni chini ya asilimia 50. Hivyo kutokana na hilo, nyumba za wageni katika mji huo zina mifumo maalum ya hewa safi ambayo imeunganishwa katika mitungi ya gesi za oxygen. Hivyo kutokana na jambo hilo linafanya gharama za maisha kuwa juu sana. Pia inadaiwa kuwa mji huu una nyumba nyingi sana ambazo zimeshonana katika miinuko pamoja na miteremko ya mji, na mji huu una baridi kali sana. Hivyo watu wengi wanaoishi katika mji huo muda mwingi huvaa makoti makubwa. Mji huu una mazingira machafu sana, kuanzia maji taka mpaka vinyesi vya binadamu vinavyotiririka katika mitaa na vichochoro vya mji huo ambao hauna lami. Hivyo kutokana na uchafu huo, watu wengi sana wanafariki kutokana na athari za magonjwa yanayotokana na uchafuzi wa mazingira. Lakini pia kuna sababu nyingine kama vile mazingira magumu ya kazi, magonjwa ya zinaa, ulevi na kemikali za zebaki ambazo huzalishwa kutokana na mbinu duni za uchimbaji wa madini. Vyote vinachochea vifo vya wakazi wa mji huo kuongezeka. Mchakato wa uchimbaji wa dhahabu katika mji huu unafanywa na makampuni madogo madogo na watu binafsi. Imeripotiwa kuwa watu wengi hufanya kazi katika mgodi wa dhahabu unaomilikiwa na kampuni ya Corporation. Inadaiwa kuwa wachimbaji wa migodi hutumia kila siku zaidi ya dakika 30 kupanda juu karibu mita 5400 ambako kuna milango ya migodi ambayo imezingirwa na barafu kali, na wakishafika juu hutumbukia kwenye mashimo yenye kina cha hadi mita 457. Baada ya hapo, watu hao huingia katika mashimo madogo madogo ya milima ambako hewa ya oksijeni haipatikani kirahisi na hewa yenye sumu hutawala katika mashimo hayo ya dhahabu. Mara baada ya madini kuchimbiwa, watu huvunja-vunja mawe na mashine inayoendeshwa na punda au kwa mikono yao wenyewe. Maji kutoka kwenye barafu iliyochanganywa na zebaki husaidia kukamata dhahabu katika udongo na mawe yaliyovunjwa. Dhahabu hiyo ikishatolewa huuza kwa watu kati ambao ni walanguzi wa dhahabu katika maduka yanayopatikana katika mji huo. Kisha dhahabu hiyo huuzwa tena kwenye masoko ya kimataifa. Dhahabu nyingi kutoka mji wa La Rinconada huishia nchini India pamoja na nchi nyingine za barani Asia. Moja ya swali ambalo wengi tunajiuliza ni je, watu hawa wanaofanya kazi hizi za hatari za kuchimba dhahabu wanalipwa kiasi gani?
Jambo la kushangaza ni kuwa watu hawa hawalipwi hata mia mbovu, bali hufanya kazi bure kwa siku 30 bila ya kulipwa chochote. Lakini inapofika siku ya tarehe 31, wafanyakazi hujifanyia kazi wenyewe na kila mtu atakachopata kinakuwa ni milki yake. Hivyo haijalishi mtu atapata dhahabu kiasi gani katika siku ya 31, dhahabu yote inakuwa yake. Siku hii wenyewe wanaita the rain day, yani siku ya mvua kunyesha, na ikiwa hutapata chochote basi utakuwa umefanya kazi bure kwa mwezi mzima. Na mfumo huu wa malipo ya siku ya 31 unaitwa kachoreo. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika katika mji huu, inadaiwa kuwa kuna usalama mdogo sana katika mji huo na kifo kinaweza kumpata mtu dakika yoyote ile, kwani wageni wengi wanaoingia katika mji huo wa La Rinconada huvamiwa na vijana wahuni kisha huporwa mali zao zote. Pia ukihisiwa una dhahabu mifukoni mwako, basi unakuwa katika hatari kubwa sana ya kuvamiwa. Mara nyingi watu wanaonunua dhahabu katika mji wa La Rinconada si jambo geni kwao kuvamiwa na watu wasiojulikana ambao huficha sura zao na kuwapora mali zao zote. Kifupi, hali ya usalama katika mji wa La Rinconada si shwari kabisa na ni hatari sana kwa mtu kwenda katika mji huo. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa licha ya mambo yote hayo, mamia ya watu humiminika kila siku katika mji huu ili kujaribu bahati zao. Inadaiwa kuwa wanawake hawaruhusiwi kuingia katika migodi hiyo ili kuchimba madini, bali wao hukaa nje na kufanya shughuli nyingine kama vile kuuza migahawa, maduka, ukahaba pamoja na shughuli mbalimbali, lakini si kuchimba madini. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unaweza kuhatarisha maisha yako kwa siku 30 ili tu upewe nafasi katika siku ya 31, nafasi inayoweza kubadilisha maisha yako jumla? Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.